Wajue wanaweza kufikiria hapa pako pakavu siku zote.
Mheshimiwa Shehe, ziwa lilikuwa hapa sawa, huu hapa tunaangalia kote hapo, tunapoingia ndani huko ni maji. Kwa hata wakifungulia pale tutakuta maji sasa hivi. Yote kulikuwa maji, ilianzia usawa huu. Usawa wote ulikuwa na maji kwenda chini kule. Haya maji yalikuwa hapa tuliyapampu kwa wiki hizi. Na wajenzi wa chelezo hiki ni wenzetu kutoka Afrika, Korea ya Kusini, kampuni moja inaitwa Sekio. Lakini pia anashirikiana na wazao walioko hapa Tanzania kama Misri katika kazi ambazo wameshapeana kila mmoja kwa ngazi ya kwake. Kwa hiyo narudia tena Mheshimiwa Shehe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tushuke, lakini tunaposhuka hapa ni ndani ya maji. Naona nisiwachoshe, lakini kama nilivyosema nataka tumuone jinsi shughuli zinavyokwenda. Kote huko ni maji, hapa tuko ndani ya maji. Yaani wakifungua hilo tuta maji yatakuta sisi. Lakini ni salama, tumeshayazuia kwa njia ya kitaalamu, hayawezi kuja. Na hivi mnavyoangalia pale mbele kuna maji ambayo yanajichuja yenyewe. Yanajichuja, ndio maana waliweka ile bila kuweka ile vyuma maji yangekuwa zaidi ya hayo. Kwa hiyo yamejichuja, lakini tuna pampu zetu ndogo zile pale zinaendelea kuyatoa maji wakati wanaendelea kuweka mawe kwa ajili ya kushindilia kupata misingi iliyo imara ili kuhimili meli. Labda kama kuna swali mnaweza mkauliza kwa ajili ya ufafanuzi.
Labda engineer ungeeleza kwamba baadaye kishamaliza tuta lile litaondoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siku wakija hapa wakasema tuliona tuta vipi, watakutana na maji tu.
Ni kweli. Wataona. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Hizi reli zitakuwa ziko chini ya maji.
Sawa kabisa. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ni kweli kabisa kwamba tuta hili litaondolewa lote. Vyuma hivi vitaondolewa vyote, udongo utatolewa wote. Kwa hiyo zitabaki reli sehemu ya maji na reli sehemu ya nchi kavu. Kwa hiyo kitanda hiki kama Mheshimiwa Shehe hapa, angalia, hiki ndio alama ya kitanda hiki. Hii njano hii. Kwa hiyo kitakuwa kinashuka kwa kutumia winchi ambazo zitakaa hapa. Kitakuwa kinashuka, kinapanda kupokea meli huko kwenye kina. Kina cha maji huko kitakuwa cha aina mbalimbali, lakini sisi kina kilicho hapa sasa hivi ni mita 5, mita 4 na draft ya meli yetu ni mita 3.7. Kwa hiyo iko ndani kabisa ya meli yetu kuelea. Kwa hakuna mashaka. Na mvua zinaponyesha kuleta udongo bado huwa tunatumia utaalamu wa kuchimba udongo na kuondoa, tunaita dredging. Tuko tunaondolea udongo ili tu maintain kina chake kile kile ambacho meli yetu zitakuwa zinaelea kwa ajili ya kuzipandisha. Kwa hapa mkija mwakani mtakuta udongo wote umeshaondolewa, pana maji ile imeingia ndani kwa ajili ya kupokea mzigo wa meli.
Labda mimi na swali, samahani.
Swali.
Ukishaondoka umesema kwamba hii ni project ya kudumu kiasi kwamba mtu mwingine anaweza akatengeneza meli kwa wakati mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu tukitaka kutengeneza meli nyingine, ule udongo maanake tena mtafanya like reclamation au mtafanyaje kuhusu ule udongo?
Ndio. Hapana, hapana. Hapana. Very good question. Ni swali zuri sana. Hatutafanya udongo huo. Yaani kitakachokuwa kinacheza hapa sasa ni kitanda chetu na zile winchi. Tunaifuata meli huko kwenye maji. Tunaruhusu kile kitanda kinaingia ndani ya maji, kinakwenda kuipokea ile meli, kinakuja nayo. Hili tuta, ndugu waheshimiwa, ni kwa ajili ya ujenzi tu wa chelezo, ili kuzuia maji yasiingilie wakati shughuli za ujenzi zinafanyika. Basi ndo kazi yake hilo tuta. Kwa lugha tunaita cofferdam kama nilivyosema. Yes.
Na mimi nilikuwa nauliza kidogo, huu ujenzi wa meli mpaka kukamilika, sijui nategemewa kuwa na kipindi gani mpaka tuweze kuitumia sasa.
Nashukuru sana Shehe. Ni kwamba ujenzi wa meli hii utatumika ni muda miezi 24. Miezi 24 ndio itakapokamilika ujenzi wa meli. Lakini kichelezo kinakamilika mwakani mwezi wa 3. Ni kichelezo. Lakini ujenzi, hatua ya mwisho ujenzi wa meli tayari umeshaanza, nitaonyesha pale mbele.
Injinia samahani, gharama za ujenzi wa hiyo meli ni kiasi gani?
Wa meli mpya ni dola milioni 39 za Kimarekani.
Eh.
Sawa
Dola milioni 39.
sana sana, shilingi ngapi kwa sasa hivi?
Kwa hiyo ukibadilisha inakuja kama bilioni 88, 89 hivi nafikiri.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba utuelezee sifa za hiyo meli itakuwaje? Ikoje yani?
Sasa kabisa. Kwa kweli hapa bahati mbaya sana sijaja na hiyo picha, lakini meli ni ya kisasa sana. Ni ya kisasa sana. Yenyewe itakuwa na urefu wa mita 92.6 urefu.
92.
Wakati Victoria yetu hapa ina urefu wa mita 79.
79.
Hiyo karibu ni kiwanja cha mpira kabisa.
Sasa hapo nilikuwa nataka kufahamu nani utengenezaji wa meli itakwenda sambamba na utengenezaji ukarabati wa meli zile za zamani,
Upana wake Hapana, zenyewe zitatangulia kumalizika mapema.
zenyewe zitakuwa kumalizika labda
Nitakwenda kuwaelezea tu pale kwenye mradi. Zenyewe zitatangulia mapema. Kwa hiyo upana wake mita 17, kina cha kuzama mita 3.7, na itakuwa na ghorofa kama 4 mpaka 5 hivi za kwenda juu. Kwa wale ambao ni walemavu ndugu zetu, kuna elevator, kuna lift ya kuwapandisha na kuwashusha. Pia itakuwa na uwezo wa kuchukua magari. Kama leo unataka kwenda Bukoba, basi wewe ingia tuna gari yako mule, unasafiri nalo, unatoka nalo, ni roro ni roro kwa lugha ya kitaalamu.
Asante sana.
Ni meli ya kisasa kabisa. 1200 mzigo tani 400 ambao ni mazigo magari yao 20 na makubwa 7.
Unaona mawe yale na mawe yale. Watu wanapasua mitaani huko. Yanaletwa. Kwa hapo itaingia hela nyingi sana.